Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekemea vikali na kupiga marufuku kwa mtu yeyote kujiandikisha zaidi ya mara moja katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kwani kufanya hivyo ni kosa la jinai na endapo wakibainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kauli hiyo imetolewa na makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji Mbarouk Mbarouk, ambaye alikuwa mgeni rasmi wakati wa mkutano wa tume na wadau mbalimbali wa uchaguzi wa mkoa wa Pwani kuhusiana na suala zima la mwenendo mzima wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 2025.
Ndugu wadau, napenda kuwakumbusha wadau na wananchi kwamba kujiandikisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la kijinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai na atatiwa hatiani. Adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi 300,000 au kutumikia kifungo kipindi kisichopungua miezi 6 au kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Hivyo natumia fursa hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimishe wananchi kwamba wajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mtobora Selemani, amesema kwamba lengo la daftari la uboreshaji wa daftari la kudumu ni kuongeza wapiga kura wapya, wakiwemo wale wananchi ambao wametimiza vigezo vya umri wa miaka 18, pamoja na kuwaondoa wale wote ambao hawana sifa, wakiwemo wafungwa wa muda mrefu na waliofariki.
Nayo hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 9(1) na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili vinatoa kwamba mambo ambayo yanapaswa kufanya katika uboreshaji. Moja ni kuandikisha wapiga kura wapya, kwa maana ya kwamba tuna daftari ambalo lime na wapiga kura, lakini hivi sasa tunaongeza wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18. Hii tunawaita wapiga kura wapya. Kwa hapa kuna aina mbili za wapiga kura wapya. Aina ya kwanza ni wale ambao wametimiza umri wa miaka 18, kwa maana ya kwamba ule uboreshaji uliopita tuliosema 19 20, 19 20 na 20 walikuwa hawamo kwenye daftari, walikuwa hawajatimiza umri. Lakini kuna kundi jingine la wapiga kura wapya ambao ana miaka zaidi ya 18, lese ana miaka 50, ana miaka 60, lakini hayumo kwenye daftari. Sasa amewiwa kuandikishwa kuwa kwenye daftari. Huyu naye tunamhesabu kwamba ni mpiga kura mpya kwa sababu ndio mara ya kwanza anaingizwa kwenye daftari. Swala la nne ambalo linahusika katika uboreshaji ni kutoa fursa kwa wapiga kura waliopo kwenye daftari la kudumu ambao wamehama au waweze kuhamisha taarifa zao kutoka sehemu moja ya kata au sehemu moja ya jimbo kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, kuna mtu anaishi hapa Kibaha, lakini mwaka jana alikuwa hapa Kibaha, hivi sasa amehamia Mkuranga au amehamia ndani ya halmashauri nyingine yoyote ndani ya mkoa, au ametoka mkoa fulani amekuja mkoa wa Pwani. Hawa watu nao wanapewa fursa ya kujitokeza ili wabadilishe maeneo yao waliokuwepo ili yapatikane kwenye daftari la kudumu. Lakini na mwisho na muhimu ni kuondoa wapiga kura waliopoteza sifa. Hapa tunaongelea watu ambao wamepoteza sifa kwa maana ya kwamba huyu mtu amehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6, huyu mtu amefariki dunia, huyu mtu amepoteza sifa kwa kutokuwa na akili timamu, imethibitika kwamba huyu hana akili timamu. Zile sifa zilizoainishwa tutakazoziona huko mbele, akizipoteza hizi sifa, basi huyu mtu pia anapaswa kuondolewa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Mkutano huo wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi umekutana na wadau mbalimbali wa mkoa wa Pwani kwa lengo la kujadili mambo mbalimbali ikiwemo mifumo ya uboreshaji, vifaa vya kisasa ambavyo vitatumika, ikiwa ni sambamba na suala zima la uboreshaji wa zoezi la daftari la wapiga Kura, ambapo sasa jumla ya mikoa 25 tayari imeshafikiwa na zoezi hilo.